Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Mimi ni Askofu Victor Tadeus Chisanga, mhudumu katika huduma ya Divai Mpya katika Kiriba Kipya. Karibu mtumishi wa Bwana.
Amen.
Karibu, karibu.
Bwana Yesu asifiwe askofu.
Amina, amina. Ujambo?
Si jambo.
Amina. Nilikuwa nataka nizungumze na watu hapa kidogo kwenye YouTube yangu hapa.
Amen.
Mimi ni askofu mkuu wa kanisa moja la World United Alliance Church, lakini hiyo sio swala. Lakini huduma hii ya Divai Mpya katika Kiriba Kipya naifanya independent from the church. Hii ni huduma.
Amen.
Mambo ya kanisa huko yanaweza kawa na imani za dini dini huko. I'm not concerned about that. Sihusiki na hiyo.
Amen.
Roho Mtakatifu amenipa ujumbe kwamba nimekupa ujumbe mpya, divai mpya ipeleke katika mwili wa Kristo dunia nzima.
Amen.
Sasa Timothy, karibu.
Ninashukuru sana askofu. Ninatumaini kabisa ni mzima na unaendelea vizuri.
Amina.
Yes, kuna wakati sisi huwa tunafuatilia mafundisho ya Divai Mpya
Ndani ya Kiriba Kipya,
ndani ya Kiriba Kipya katika mitandao ya kijamii YouTube, yes, na kule WhatsApp unakokuwa unatumatuma, yes, na mitandao kadha wa kadha ya kijamii.
YouTube na WhatsApp. Amina.
Kuna somo moja kidogo ulifundisha kwa habari ya damu ya Yesu.
Okay. Amen.
Kwa habari ya damu ya Yesu. Kwa kweli lile somo,
Nilifundisha damu ya Yesu na mwili wa Yesu vile vile nayo nilifundisha.
yes. Damu ya Yesu na mwili wa Yesu. Kiukweli ile somo askofu ni divai mpya. Kwa hiyo hapo katikati kidogo tukawa tunajaribu kusikiliza, tukapata maswali kadha wa kadha. Kwa hiyo naamini neema ya Mungu, ninaamini kwa sababu tumekutana, ninaamini tutapata majibu katika maswali yetu.
Okay. Ndio. Amina. Kwani mko wangapi? Si uko peke yako hapa?
Tuko wengi, kuna watu wanafuatilia.
Wanaosikiliza amina.
Yes.
Wewe unauliza kwa niaba yao.
Yes, askofu.
Haya, Mungu akubariki.
Swali la kwanza, na kwa habari ya damu ya Yesu ulisema Yesu alimwaga damu ya mwili yote, ya mwili wa asili ilimwagika yote, na ukasema kilichosababisha kufufuliwa ni damu ya roho.
Ya mwili wa asili yote, damu ya Roho, kwa sababu katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura 15 mstari 44 anasema kuna mwili wa asili na mwili wa roho, na uhai wa mwili wote ni damu.
Yes.
Kwa hiyo uhai wa mwili wa asili ni damu ya asili, na uhai wa mwili wa roho ni damu ya roho.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Sasa damu ya roho ndio nini?
Sawa sawa.
Damu ya mwili wa asili tunajua. Sasa damu ya roho ni nini?
Sawa sawa.
Aha.
Na ndio hapo tulipopata swali.
Ndio.
Naamini na kuna wengi wanaofuatilia, naamini swali kama hilo linaweza likaja. Kwenye mwili huu wa damu na nyama huu wa asili,
Ndio.
nikijichana hapa damu itamwagika.
Ndio.
Kwa hiyo tulitamani kujua kwamba Yesu katika kufufuka kwake hiyo damu ya roho, na yeye akijichana kidogo inaweza ikamwagika damu tukaona nyekundu au inakuwaje kwa Yes.
Ni swali zuri, ni swali zuri. Pale katika kitabu cha ni Warumi sura ya 8 mstari wa 11. Anasema yule roho aliyemfufua Kristo katika wafu, tukijua kwamba alikufa akamwaga damu yote ya asili.
Amen.
Sasa lakini kinachotia uhai ni damu. Damu yote ya asili katika mwili wa asili itoka yote. Sasa kilichomfufua ni damu ya roho. Sasa damu ya roho tumeambiwa kabisa kwamba roho aliyemfufua Kristo. Kwa hiyo kilichomfufua Kristo ni roho wa Kristo. Kwa hiyo kwa sababu kinachofufua, kinachotia uhai ni damu. Kwa hiyo yule roho aliyemfufua Kristo ndio damu ya Kristo yenyewe.
Amen.
Anasema ile hata sisi itakuisha mwili wako huu, hata kama ilivyoisha mwili wa Kristo aliyemwaga yote lakini akafufuka. Anasema hata wewe itakuisha na utafufuka hata siku ya mwisho. Na mimi ile damu ya Yesu ile ambayo ni roho aliyemfufua Kristo, hata mimi akiwa ndani yangu atanifufua itakapofika siku na saa. Kwa hiyo damu ya Yesu, damu ya roho ya Yesu ni roho yule ambaye ametajwa katika Warumi sura 8 mstari wa 11, aliyemfufua Kristo katika wafu, ambao kimsingi kwa wepesi tuseme ni Roho Mtakatifu. Sasa Uwingi wa damu ya roho upo ndani ya Mkristo kama ulivyo wingi wa damu ya asili ndani ya mwili wa asili. Huyu ana damu nyingi, huyu ana damu kidogo. Huyu ana asilimia 15, 20, 30, 60 mpaka 100. Sasa damu iliyokujaa, damu ya roho kujaa ndani yako ni roho zote saba za Mungu ziwe ndani yako. Kwa hiyo tunapataje damu? Damu ya asili tunapata kwa ugali na maji. Tunapata damu ya mwili wa asili. Damu ya roho ni kinyume chakula na kunywa, ni kufunga. Kwa maana the opposite, kinyume cha mwili ni roho. Na mwili na roho vinapingana. Kinachotaka mwili wa asili roho hataki. Kinachotaka roho mwili wa asili hautaki. Kwa hiyo vivyo hivyo katika swala hii ni kwamba damu ya roho, kama damu ya mwili inapatikana kwa ugali na maji, damu ya roho inapatikana kwa kufunga ugali na maji. Usile damu na ugali na maji, ndipo ile funga inajaza Roho Mtakatifu ndani yako.
Amen.
Sasa zile roho saba za Mungu, roho wa maarifa, mtu ambaye amejaa Roho Mtakatifu 100 kwa 100 ni yule ambaye anafunga siku zote saba kwa juma. Ni hivi, roho wa kwanza kabisa, roho maarifa, anaingia ndani ya Mkristo. Yule ambaye anafunga siku moja kwa juma ndio dhabihu yake idumuyo hata milele. Ebrania 10 mstari wa 12. Dhabihu idumuyo hata milele. Dhabihu ni kufunga. Dhabihu idumuyo ni funga, funga idumuyo. Funga idumuyo ni ipi? Ni kwamba unachagua siku moja kwa juma. Siku gani? Ijumaa. Kama utakuwa unafunga kila Ijumaa, kila wiki, ikawa maisha yako yote, inaitwa ni dhabihu moja idumuyo hata milele. Ina uzito gani? Ni siku moja tu Ijumaa kwa wiki. Mwingine atakuja, mimi bwana nimeongezeka kiroho. Wewe unafungaje? Mimi nafunga Ijumaa na Jumatatu. Kwa hiyo huyu ana damu nyingi zaidi kuliko anayefunga siku moja.
Kwa siku moja. Sawa.
Ana damu nyingi ya mwili wa roho. Pale Wakorintho wa kwanza 15:44, mwili wa roho na mwili wa asili.
Na mwili wa asili.
Anayefunga siku tatu kwa juma ana roho watatu. Hiyo ndio kujaa. Ndio kujaa, ndio kujaa, ndio kujaa. Nasema anayefunga siku mbili ana damu asilimia 28.5. Fanya 2 kwa 7 mara 100 ni asilimia 28.5. Na maana anayefunga siku moja kwa juma ana damu ya roho 14.25.
14. Sawa sawa.
Inakwenda hivi. Sasa anayefunga siku zote saba kwa juma 100 kwa 100 ana roho wote saba ndani yao. Anafunga siku moja kwa juma ana roho maarifa. Siku mbili kwa juma ana roho maarifa na roho Bwana. Na roho uwezo. Anafunga siku tatu kwa juma ana roho maarifa, roho Bwana na roho, so ana roho maarifa, roho uwezo na roho Bwana. Anafunga siku nne kwa juma ana roho nne. Roho maarifa, roho uweza, roho wa Bwana na roho hekima. Anafunga siku tano kwa juma ana roho watano. Ndio wingi wa damu hiyo, ana roho tano. Roho maarifa, roho uweza, roho Bwana, roho hekima na roho wa ufahamu. Anafunga siku sita ana roho sita ndani yake. Na ndio kujaa kwa damu ya roho hiyo. Katika mwili wa roho. Anafunga siku sita ana roho maarifa, ana roho Bwana, ana roho uweza, ana roho Bwana, ana roho hekima, ana roho ufahamu na roho wa ushauri. Anayefunga siku zote saba kwa juma ana roho wote saba ndani yake, na ndio damu iliyojaa, damu ya imejaa na kufurika. Yaani ana roho wa maarifa, ana roho wa uweza, roho wa Bwana, roho hekima, roho ufahamu, roho ushauri na roho kumcha Bwana.
Sawa sawa. Kumcha Bwana.
Huyo ndiye ana damu 100 kwa 100, damu ya roho.
Sawa sawa. Ase, kiukweli hapo mimi nimeelewa vizuri zaidi. Kwa lugha nyingine tunaweza tukasema sasa afya ya mtu, afya ya Mkristo inategemeana na dhabihu anazokuwa anaziendea.
Haleluya. Na hapo elezea kwamba dhabihu ni nini. Watu wengine hata dhabihu hawajui ni nini dogo. Dhabihu sio fedha. Katika pale kitabu cha Ibrania sura ya 5 mstari wa kwanza anasema kuhani anapokwenda katika madhabahu aende na mambo mawili. Na hapa tuseme ni kwamba hata ni mshirika wa kawaida tu anapokwenda ibadani aende na mambo mawili.
Mawili.
Ya kwanza matoleo, fedha au wanyama kama anafuga, au mazao kama analima, na kama anafanya kazi na mishahara, fedha ndio matoleo. Na dhabihu kwa ajili ya dhambi. Sikiza.
Sawa sawa.
Dhabihu kwa ajili ya dhambi. Usitaje dhabihu peke yake, dhabihu kwa ajili ya dhambi.
Sawa sawa.
Ukisoma ile andiko, maandiko mengi yanasema dhabihu kwa ajili ya dhambi. Ni pamoja na Ibrania sura ya kwanza, sasa Ibrania sura ya 5 mstari wa kwanza na Ibrania sura ya 5 mstari wa 3. Dhabihu kwa ajili ya dhambi. Hata Ibrania sura ya 7:27, Ibrania 7:27 anasema dhabihu kwa ajili ya dhambi.
Kwa ajili ya
Hata Ibrania sura ya 9 mstari wa 26 anasema dhabihu iondoa itanguayo dhambi.
Sawa sawa.
Hata ukienda Ibrania sura ya 10 mstari wa 11 inasema kuna dhabihu zinazoondoa dhambi na zisizoondoa dhambi. Ukienda Ibrania sura ya 10 hiyo mstari wa 12 anasema dhabihu moja kwa ajili ya dhambi.
Sawa sawa.
Dhabihu moja idumuyo hata milele. Dhabihu moja kwa ajili ya dhambi idumuyo hata milele. Yaani mfungo udumuo. Unaona? Kwa hiyo dhabihu lazima iko associated na dhambi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo dhabihu ndiyo inayoondoa dhambi. Funga ndio inayoondoa dhambi. Hata katika Yoeli sura ya kwanza mstari wa 13 anasema pale wazi kabisa kwamba nirudieni, yani tubuni. Kutubu nini? Mambo matatu: mfunge, mlie, muomboleze. Funga yani ache kula na kunywa ili damu ya asili ife, damu ya roho iongezeke.
Ife. Iongezeke.
Alafu muomboleze. Kuomboleza ni kujutia kwamba dhambi ni mauti, nimetenda dhambi, nimekufa. Mtu kama unaomboleza umefiwa, unafiwa, unaomboleza mtu amekufa, huwezi ukashangilia. Sio haya Mungu, mimi nimekosaje, nimetenda dhambi, nisamehe tu. Mungu, sisi ni wanadamu. Hapana. Uomboleze kwamba Mungu, sitatenda dhambi tena, nitie nguvu nisirudie tena dhambi. Kulia ndio kuomba kwenyewe kwa imani. Mtu anayelia maana ametimilika katika imani ya ile analohitaji. Kuna mtu analia machozi na kamasi, ni kwamba imani yake katika ile omba mbele za Mungu imejaa. Yeye anamuomba Mungu, anamuona Mungu hapana. Hawezi baba yako akawa moshi kwa Dar es Salaam, alafu unataka shamba ukajikalia hapa, mimi nataka baba nipe shamba bwana, alafu kaanza kuna baba nipe shamba baba. Hapana. Ukienda kwa baba hapa na hapa ndio utaanza kusema baba naomba shamba, nikatie shamba. Akianza kubisha baba naomba shamba, utaanza kulia. Kwa sababu umemwona.
Yes.
Ni Mungu kaniambia kwamba ukimwona mtu anaomba kwa machozi, anasema usimguse. Maana yuko miguuni mwangu na ananidondosha machozi kwenye miguu yangu na kunipangusa kwa nywele zake.
Amen, amen, amen.
Amina.
Kiukweli askofu, tunashukuru sana na kiukweli tumepata kitu kizuri sana. Kiuhalisia hii ni divai mpya.
Hallelujah.
Ni divai mpya. Mimi labda ni
Ni Mungu amesema haya mafundisho tuyapeleke dunia nzima.
Amen.
Mimi mwenyewe nashangaa Mungu, mimi akasema ni wewe ndio nimekupa uwe mbeba maono wa divai mpya katika kiriba kipya, na ujumbe peleka dunia nzima.
Amen.
Haya ni sehemu ya huo ujumbe.
Amen, amen. Kiukweli inabidi tuendelee kukaa chini ya kwako Baba, tuendelee kujifunza zaidi na zaidi, na tutoe tu mwaliko mkubwa sana kwa watu wote ambao wanafuatilia haya mafundisho, waendelee kufuatilia tena na tena, maana naona yanazidi kutoka kila inapoitwa leo. Kiukweli tumejifunza vitu vingi sana.
Tutumie njia gani? Sisi tumefungua mtandao hapa YouTube.
Yes, yani yes.
YouTube account yetu ni Bishop Professor kwa kifupi Prof, PROF. Kwa Bishop Prof Victor Chisanga ni YouTube. Ukiandika tu hivyo unajitokeza haya mafundisho ndio yako huko.
Amen, amen.
Na wakaribisha wote, njooni muangalie kwenye YouTube, mtakuta haya mafundisho.
Amen, amen. Na vipi kuhusu labda maana naona kuna hapo tumegusa divai mpya, tumegusa damu ya Yesu ni nini, na ukiingia kule kwenye YouTube channel kuna mafundisho mengi mengi yapo ya Kiingereza na Kiswahili. Vipi kuhusu labda vitabu, kama mtu atahitaji vitabu?
Vitabu vipo, kuna vitabu ambavyo nimeandika. Swala printing, printers ni expensive. I don't have money to print all the books. Kuna kitabu kimoja iko hapa, Visions and Dreams, the Voice of God.
Amen.
Ndoto na maono ni sauti ya Mungu. Mungu akasema, waambie, nenda duniani kote waambie kwamba ndoto na maono ni sauti ya Mungu, na akatae anashindana na Mungu.
Amen, amen.
Ni mmoja wapo kati ya jumbe ninazofundisha. The whole book.
Amen.
Hii kitabu niliandika zamani sana, mwaka 2014.
Amen.
Nikarudia kuedit mwaka 2019. Visions and Dreams, the Voice of God.
Amen, amen. Basi tupende tu kushukuru.
Na nipende kusema tu kwa wewe unayetazama kwenye YouTube channel hii, Mungu akubariki sana. Endelea kufuatilia vipindi vitakavyokuwa vinaendelea na Mungu awabariki sana.
Na ya kuna pointi moja pale tumezungumza kuhusu damu ya Yesu, lakini kuna mwili wa Yesu. Kuleni mwili wangu.
Yes, yes, yes.
Mwili wa Yesu ni neno la Mungu. Sasa tofauti ya mwili wa asili na mwili wa roho. Neno la Mungu unalolisoma kula ugali inakuwa ni neno la asili tu, halina maana. Lakini unaposoma Biblia umefunga, inakuwa ni mwili wa roho.
Amen.
Unajenga mwili wa roho.
Wa roho.
Unaposoma Biblia umefunga, unajenga mwili wa roho.
Roho.
Lakini unaposoma Biblia umekula, hujengi mwili wa roho, bado unaujenga mwili wa asili ambaye haikusaidii. Anasema kwamba roho ndio huisha, roho ndio ponya, roho ndio okoa, lakini mwili haufai kitu.
Amen, amen.
Kwa hiyo mwili wa roho ni kusoma neno la Mungu ukiwa umefunga, ndio unakula mwili wa roho na kujengeka katika mwili wa roho na kujazwa damu ya Yesu ni pale ambapo unaomba, unadhabihu, umefunga. Mara ngapi kwa juma unafunga ndio kinacho determine una damu ya Yesu kiasi gani ndani yako. Hii tumekwisha kuliangalia kwa mapana.
Kwa mapana yake.
Amina.
Labda hapo ningependa tu kumalizia kitu kimoja kwa kuuliza kwamba vipi ukiwa umefunga kuhusu limitation time ya kusema kuomba.
Ndio.
Unaweza kuomba dakika 5 na yenyewe ikawa tu ni sawa au dakika 10. Kuna limitation yoyote ya kuomba?
Ya kuomba anasema japo saa moja.
Amen.
Mungu anadai japo saa moja. Ukifunga angalau mtengee saa moja.
Moja.
Petro, Paulo, Yohana, Petro, Yohana na Yakobo, mnashindwa ukesha nami japo saa moja. At least 1 hour should be apportioned to intercede before the Lord when you are fasting.
Amen. Amen. Amen.
Unapokuwa unafunga, angalau utenge saa moja kuomba mbele za Mungu.
Amen.
Sasa ukitenga saa nyingi sawa, lakini siku moja nikamwambia Roho Mtakatifu kwamba mimi mzee nilipokuwa nafanya kazi Ardhi University, mimi nilikuwa mwalimu Ardhi University.
Okay.
Sasa nilipokuwa nafanya kazi kule, ikifika siku ya ibada hapa kanisani, nikasema siendi kazini. Mkaniambia kwa nini? Nikasema nataka siku nzima niwe kwenye maombi. Akasema watoto wako watakufa njaa. Nenda ibadani, yaani nenda kazini. Kama mnafanya ibada saa 10, saa 8 urudi hapa ili uombe mpaka saa 9, saa 9 ujiandae ili saa 10 muingie ibadani.
Amen.
Anasema unahitaji saa moja tu ya kuomba necessarily kabla hujafungua.
Amen.
Alafu muda mzuri wa kuomba kama mchana huna muda, basi ndio nasema kesheni. Sasa kukesha ni usiku wa manane, utasema sina muda wa kuomba.
Hapana.
Kwa hiyo usiku wa manane utaomba masaa mangapi? Pale uwe huru, una muda gani? Lakini kama unaweza kuomba masaa matatu ukautukuza Utatu Mtakatifu, Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, saa moja moja, utapendeza. Lakini yeye anadai saa moja.
Sawa. Amen.
Pungufu ya saa moja mtagombana na Mungu.
Amen, amen. Askofu, Mungu akubariki sana.
Glory to God.
Ninashukuru Mungu tumepata wakati mzuri wa kuongea na Bishop Professor Victor Thaddeus Chisanga.
Hallelujah.
Kwa kweli Mungu ni mwema, nimebarikiwa sana. Na Mungu akubariki sana askofu.
Asante sana. Mungu akubariki kijana wangu Timothy.
Amen, amen, amen sana.
Timo Mwakalinga.
Uwe na wakati mwema.
Mungu akubariki sana.
Amen, amen sana.
Amina. Asante sana watumishi wa Bwana. Hapa mimi Askofu Victor Thaddeus Chisanga, simu yangu ni 0754 31 18 78. Ukitaka kunicontact. Mungu abariki sana.